Kuna watu tunateseka ni mipepo ya ukoo. Unakuta nyanya yako alikuwa mshirikina, alifuga mipepo, anapokufa inakosa wa kutunza, inaanza kutafuta damu ambayo iko connected na huyu, inakukuta na wewe hujaokoka. Tunahubiri wokovu na mimi na dini yangu. Tunakwambia okoka, kwani kuokoka ni nini? Kwenda mbinguni njia ziko nyingi nyingi. Ziko nyingi kwenda Nairobi mjini, lakini sio mbinguni. Kwa hiyo unakataa wokovu, alafu ile mipepo aliyoifuga babu yako haina pa kwenda, inatafuta ambaye hana ulinzi. Matatizo mengi ambayo watu wanateseka kwenye familia sio ya kwao, wametafutiwa na familia. Kuna mipepo mingi ambayo tunapokemea kwenye mikutano mingi, tena mingine unaweza ukashangaa tu pepo linasema mimi nilitumwa na mama yake, mimi nilitumwa na anti yake, mimi nilitumwa na baba yake mdogo, mimi ni. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kama upo kwenye familia ambayo wana hofu ya Mungu, mshukuru Mungu. Kuna vitu umepona. Niliwauliza siku moja wale ambao mnafuatia mtandaoni, nilisema una ndugu ambao hawajaokoka na hao ndugu wanatafuta hela. Una uhakika gani kama mbinu watakayotumia ni kuhusu wewe? Kwa sababu wanaweza kwenda kwa mganga, alafu mganga akasema ili uweze kufaulu niletee damu ya ndugu yako. Unafikiri watamchukua nani? Niliwaambia ushuhuda wa yule jamaa alienda achukue mdogo wake mganga vuta nafsi yake imekataa. Mdogo wake kumbe ameokoka, Yesu ni Bwana, kamejaa nguvu za Mungu. Mganga anajaribu kuvuta, haivutiki. Vuta nafsi yake, haivutiki. Mwisho mganga akamuuliza, huyu mtu uliyeniletea ni wa aina gani? Wasije wakawa ndio wale kina Bwana sifiwe. Akasema ya, ndio hao. Akasema hao haiwezekani. Akasema nitafutie yule ambaye sio Bwana sifiwe. Mwangalie jirani yako, muulize, wewe ni Bwana sifiwe au sio wale? Au sio wale Bwana sifiwe? Maana kuna second selection. Ile ya kwanza imegoma, wanatafuta second selection. Unajua hiyo inamwangukia nani? Yule ambaye hujaokoka, umeshika dini. Tunahubiri habari za wokovu, huna habari. Alafu unakuja kuchukuliwa, unashangaa tu akili zimeenda. Unajiuliza mbona nilikuwa mzima, kumbe ndugu yako. Alafu huyo